Hiyo ambacho ni kiasi cha 20,000 na waweze kujipatia vitambulisho hivyo. Utakuwa nami mtangazaji wako Priska Kizota. Karibu ungane nasi kwa ajili ya kuona zoezi hili mwanzo mpaka mwisho, tujue wangapi wana vitambulisho hivyo na wangapi ambao bado wanahitajika kupata vitambulisho hivyo. Na tukumbuke tu kwamba ifikapo tarehe 28 mwezi huu vitambulisho hivyo ndio itafikia mwisho wa zoezi la ugawaji vitambulisho hivyo. Karibu sana.
Haya. Kitambulisho kikichukua unaruhusiwa kufanya biashara mahali popote, iwe Kariakoo wewe nenda nacho, iwe wapi uende nacho, sawa? Mnacho kule tayari? Aha, safi sana. Ah, wewe nenda hata kabla mlango wewe nenda nacho, nenda pale ofisini. Taratibu ni wewe, kitabu nacho kile hapo hapo nafasi hiyo. Chukua hela kitu cha kwanza. Unacho rafiki yako? Ah, asante sana. Endelea mwingine. Tunaendelea jamani. Ninapita kukagua vitambulisho kama huna. Asante sana mama yangu.
Kitambulisho. Eh?
Lete hapo. Mwingine hapa yuko wapi?
Hapa hapa yupo hapa.
Unacho? Asante sana mamangu. Nimefurahi kwamba unacho. Huyu hapa yuko wapi?
Yupo wapi huyo chini hapa?
Eh?
Haya, huyo hapa. Wa Yanga bwana.
Hapa.
Yupo wapi huyu? Yupo wapi? Yupo wapi huyu? Leta kitambulisho tuone.
Kitambulisho.
Ah, uvae bwana.
Asante.
Mpenzi mtazamaji, kama jinsi ambavyo niliweza kukujuza hapo awali kwamba tupo katika soko la Kampochea na Mbagala Kitatu, na huyu unayemwona pembeni yangu ni mmoja wa wafanyabiashara ambaye ameweza kukaguliwa na mkuu wa wilaya Temeke Mheshimiwa Felix Lyaniva, lakini pia aliweza kutoa 20,000 kwa ajili ya zoezi hili. Hivyo nitaweza kuzungumza naye hapa na atatueleza
Asante sana.
umejisikiaje mkuu wa wilaya kufika mahali hapa na kuweza kuanza biashara yako, lakini pia ukaweza kulipia 20,000 kwa ajili ya kitambulisho.
Ase, nimejisikia ni swala ambalo ni zuri sana. Kwanza anatujali sisi wananchi ambao tunafanya kazi za ujasiriamali. Kwa hiyo amechukua muda wake kuja kutukagua hapa na imerahisisha kwetu sisi ufuataji wa vitambulisho, maana tumepata vitambulisho hapa hapa, tofauti na ilivyokuwa utaratibu wa kawaida kwamba unafuatilia ofisini, kwa unaacha shughuli zako ili ufuatilie kitambulisho.
Na wito wako kwa wafanyabiashara wengine ambao bado hawajalipia 20,000 na kuweza kujipatia kitambulisho chako hichi ni upi? Lakini pia tunafahamu zoezi hili linafikia mwisho tarehe 28 ya mwezi huu, una lipi la
Of course nawaambia tu kwamba wafuatilie, maana wasipofuatilia sasa hivi itakuja kuwa kitu kikubwa sana ambacho kitakuja kuwaumiza, maana kuja kupigwa faini inakuwa ni hasara kwa mfanyabiashara kuliko ambavyo ungechukua tu sasa hivi hela yako fasta fasta ukalipia ukapata ukafanya kazi kwa amani.
Na tunafahamu vitambulisho hivi kwamba kila baada ya mwaka unalipia 20,000. Hebu tuambie unamwahidi nini mkuu wa wilaya wa Temeke, lakini pia sio mkuu wa wilaya tu, hata Mheshimiwa Rais ambaye aliweza kuwatambua nyinyi wafanyabiashara na akaamua kuweka vitambulisho hivi.
Aise, wale nawashukuru sana. Kwanza nawaombea wawe na kasi hiyo hiyo ya kufanya kazi na kusapoti sisi wafanyabiashara wadogo. Kikubwa ni kwamba tumeitikia wito na tutajitahidi kadri ya uwezo wetu kulingana na vipato vyetu kuchangia mapato ya serikali. Unaona, na sisi watuangalizie basi mazingira mazuri ya kufanya biashara ili tuzidi kulipa kodi na kodi kadri muda utakapokuja unavyozidi kuendelea, ili tuweze kuchangia uchumi wa taifa.